Ladies, hii part 3, kaa chini, agiza popcorn, anza kutafuna mdogo mdogo slow, tukihesabu muda, tukihesabu masaa na jua linavyochomoza na kuzama. Hey, wanawake wakiamua malipizi, hii nchi inaweza ikaenda likizo siku 3 mpaka 7. Sikilizeni part 3 vizuri afu mtanielewa. Kuna jirani kaleta sura jirani yake. Kasema kuna mwanaume alienda kuoa mke wa kwanza, baada ya kuwa na huyo mke aenda kaoa mke mwingine pasipo kumwambia mke wake. Lakini mali na asilimia kubwa ya uwezo wa kifedha aliyotafuta ni mwanamke yule aliyemuoa. Walijenga nyumba yao kijijini. Hii story ni ndefu, kina cut short. So mwanaume akaoa mwanamke mwingine, akampeleka kwenye nyumba yule mwanamke ambaye alijenga naye, akapeleka mwanamke mwingine. Baada ya kutoka na hapo, mwanamke akafind cheti kingine cha ndoa, katoka kumuoa binti mwingine ni mjamzito. So utamu wa ngoma ukaanzia wapi? Yule baba alikuwa kila akitoka nyumbani kwa yule mke ambaye ndo mke wa awali, alikuwa akimblendia juice, anamwekea dawa za uzazi wa mpango. Anakuambia alikuwa akienda kwa wale wake zake wote, ngoma haisimami. Yule baba alifika mpaka kwenye hospitali. Mimi nilijua nina dhambi nyingi, lakini hapana. I say, kuanzia leo nimegundua mimi na Mtakatifu Rita huenda tulikuwa ni ndugu. Ha, mimi ni mtakatifu namna hii? Yaani kuna haya matukio nayasikia, hapana. Nisisikie mtu akiniita majina ya ajabu. Mimi ni very very so innocent. Hey, yeah. Sijui nielezeje. Hey. Haya, hii ni nyepesi. Kuna hii nyingine. Mtu kaleta sura jirani yake na yeye. Kasema jirani yake alikuwa anachepuka sana. Mke wake akaamua, bwana, mambo yasiwe mengi. Wewe si kiherehere unanichosha humu ndani. Yule baba unaambiwa alikuwa akipikiwa chakula anaekewa na chenga chenga za steel wire. Steel wire ya kusugulia sufuria anaekewa kwenye chakula. Huku na kule, baba ameumwa tumbo, ameumwa tumbo, ameenda hospitalini, ngoja apimwe na shida gani? Pimwa kuna kule, daktari achukua kinyesi, pima, wanamkuta na kensa ya, anamkuta kuna chembe chembe za steel wire. Ndio daktari anamwambia yule baba, mbona ulikuwa unakula sana steel wire? Ameenda kupiga ultrasound, inaonekana tayari utumbo hauna hali, ana kensa ya utumbo. Lakini ndo unaambua bibie alikuwa anafanya vile kwa ajili ya malipizi, alichoka. Naambia wanaume, fair woman, unamuumiza mwanamke, anakusamea mara ya kwanza unamwona zuzu, ya pili unaona zuzu, ya tatu unajua huyu wangu kunisamee tu. Nishawaambia ukiona mwanamke anakusamea mara hizi tatu, bro, run run. Shida muelewage mpaka msikie kwa baba zenu. Oh, kuna wanawake roho zao yani waga zinakulaga mavi, my friend. Haya, kuna huyu mwingine mtakatifu mtakatifu na yeye kidogo anasema mwanaume alitaka kumuoa, alipotaka kufunga ndoa, bwana yule akamsaliti na rafiki yake, na yeye akaenda kulipiza kwa kutembea na kaka yake. Tena kaka mtu ndo zile shemeji pole, si usijali shemeji, ndio wangu nitaongea naye, huku na kule na kunywa waini. Anasema nikimwangalia kaka mtu na mdogo mtu wanafanana. Mimi nikavuta hisia trap, nikamwona bebi wangu huyu hapa. Nikaamua kujipumzisha, kujitoa machovu, kujifuta. Ile is story. Halo, nilijua duniani nimeona yote, kumbe bado mimi mtoto mdogo sana. Sasa kuna hii DM ya funga kazi. Huyu ni funga kazi. Maana huyu jasiri hata Israeli ana. Ha! Mwanamke jamani, sometime before mlipize mwege mnafikiria eh? Okay. Dada anasema, Darama, unachokizungumza ni ukweli. Mimi Mwenyezi Mungu alinusuru kwa sababu nilitaka kushikwa na ugonjwa wa afya ya akili, lakini Mwenyezi Mungu tu alisaidia, ndugu zangu wakaniwahi. Kwambia kuna mwanaume nilimpenda sana, alikuwa ananipiga matukio mpaka basi, lakini kwa tukipimwa sisi ni wazima wa afya. Basi roho yangu ilifika hatua niliwaza bora nikatembee na mwanaume mwenye ukimwi, nipate ukimwi nimpe, ili na wanawake wengine wapate, ili wote tufanye nini? Tuugue. Hasira zisizokuwa na mahesabu hizi. Anasema basi huku na kule, mama yangu alikuja kuambiwa na rafiki yangu wa karibu sana ambaye nilimshirikisha. Yule dada aliiba namba yangu ya simu, namba ya simu ya mama yangu, akamtafuta, akamwelezea kila kitu. Mamangu alinidanganya babangu anaumwa nyumbani niende, ndipo aliponichukua na kuniweka chini na kunifungia nyumbani na kunifanyia visomo. Baada ya pale, dada, sikudanganyi, nilijiona wa tofauti, Nijua mapenzi na yule mwanaume sina, na kila kitu kiliishia pale. Hivyo Darama, na kuelewa sana kwenye content zako unavyosema kuna mapenzi ya dawa na wakati mwingine tunafungwa ulimwengu wa roho na akili na ufahamu. Ni kweli. Ashukuriwe sana mama yangu, japo nimemzika mwaka jana, lakini ameniacha kwenye nafasi nzuri kimaisha na kujitambua. Vile vile nilikufahamu kupitia mama yangu, alikuwa akikupenda sana maskini. Kwa uwe na afya njema na nini na nini. Anyway, pole, ila siku nyingine naomba usiwe na hasira hizo. Pole. Muombe mama apumzike kwa amani inshallah. Jamani, nimejikuta nimekuwa so down. Anyway, tuendelee na mwingine. Huu mwingine anasema Darama, hey, salamu kutoka Kenya. Na kusikiliza sana na kufuatilia sana. Akasema mimi ni muhanga, nilikuwa mwenyewe nikimwekea mume wangu dawa za uzazi na alikuwa akienda huko nje ilikuwa haisimami. Na hii nilifundishwa na sister mmoja unafanana naye, anaitwa Dendendeng, anapatikana huku huku TikTok. Okay. Mimi nilijua nimeona vote, nimesikia vote, nilijua hakuna uchafu ambao sijai kusikia, nilijua hakuna malipizi ambayo sijai kusikia. Mimi nilishazoea tu ile kauli ya kusema if mwanamke, if you do me I will do you. Hivyo simple simple. Kumbe mnaendaga mbali mpaka na kuwapatia kensa. Kumbe mnaendaga mbali mpaka na kutaka kutafuta maradhi ya kudumu ili tu muamue tu wote kuteseka. Watu mna mioyo lakini hapana, kwa moyo huo Mungu nyime. Moyo wa mubaba kunitenda ni wazo kama kutafuta maradhi ili ateseke yeye na hawa wanawake wengine, ni nyime mimi Mungu. In fact nyime hizo hisia. In fact sisi tuna uzima wa afya na akili za kujitambua, mimi zinanitosha. Hivi vingine Mungu hapana. Anyway, tucheke TikTok, tutalia wapi? Mbinguni muda ukifika. Haya, wamama wenye nyumba, wake za watu, wenye waume zenu, naomba niwaambie kauli hii. Hawa wasichana wa kazi wafanyeni kama ndugu zenu, wana play nafasi kubwa sana kwenye maisha yenu. In fact, maisha ya watoto wenu yako mikononi mwao, maisha yako na mume wako yako mikononi mwao. Chakula kwenye nyumba anachokipika unakila wewe na mume wako, so anaweza kufanya chochote. Kuna hiki hapa sasa, hii malipizi haya hapa ni Konki, Konki Fire Master. Hey, huyu ndo mwanamke na nusu. Haya, ujumbe uko hivi. Habari mpendwa, samahani, mi naomba nisaidie kufikisha ujumbe huu kwa wamama, kwa sababu nimeshafanya malipizi makubwa kiasi kwamba imefika point namuonea huruma, lakini sitaki kumuonea huruma kwa sababu yeye alishindwa kunionea huruma mimi, na mimi ningeshindwa kufanya maamuzi, ningekuwa na maisha mabaya sana kwa sasa hivi. Mimi ni mwanamke mwenye miaka 33 kwa sasa, lakini kabla sijafika hapa nilipo sasa hivi nilikuwa ni mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba ya huyu baba ambaye kwa sasa hivi ni mume wangu. Hello. Basi anasema wakati nafanya kazi, huyu mke wa huyo baba sasa, dada, sikudanganyi, nilinyanyasika, nilitukanwa, nilisimangwa, nilikuwa navalishwa manguo mabovu ili tu kwamba nisionekane kama ni mrembo. Lakini kibaya zaidi vyote vilikuwa hata viniumi, sababu nilikuwa najua kesho nipeleka pale ni kazi tu na si vinginevyo. Lakini kibaya zaidi ni kwamba unaamshwa usiku, ukikosea kitu kidogo huelekezwi kama mtoto wa ile nyumba, ni unatukanwa matusi ya nguoni pasipo kuangalia baba yuko pale sebleni au hayupo. Basi nilikaa kwa yule mama miaka isiyopungua takribani 4 na nusu, lakini alinirusha mshahara wangu na kunitoa kwa matusi na kunitupia nguo zangu nje. Anasema kwa maumivu makali, wakati namuuguza marehemu mama yangu, nilibeba nguo zangu na kwenda kustirika kwa jirani usiku huo, na siku ya pili nikaanza safari ya kwenda wapi? Nyumbani kwetu. Mpo na ikati story short kutokana na dakika zilizopo. Anasema end of the story, baba alikuja akafunga safari akaenda nyumbani kwa kina yule binti. Alimpigia simu akaulizia kwa, akaenda akampatia pesa zake za miaka yote 4, akamrudisha mjini, akampangia nyumba na mwisho wake akamuoa mke wa pili. Kwa hiyo mke wa kwanza ameachika. Amepewa nyumba, ana gari zuri na biashara. Dada, ongera. Ongera, umeweza. Din, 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 din.
Acheni roho mbaya.